Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi huwezi amini kile ambacho demu wa Facebook amefanyiwa na Oga Obinna, kitu ambacho kinaonyesha kwamba mapenzi yake kwake ni ya dhati, si mapenzi ya pata potea. Na for well now kumekuwa na online drama ambayo imekuwa ikitrend sana na kufanya Oga Obinna kuongelelewa katika social media pale, na hii ni baada ya Oga Obinna kuwa na hii wacha tuite scandal na Queen Keke ambaye ni girlfriend wa kwake Smile Prince, ambapo tuliweza kuona kwamba Oga Obinna aliweza kuonekana pamoja na huyu mwanadada ambaye ni mpenzi wa Smile Prince, na pia wakapanga hadi siku ambayo waliweza kwenda out pale wakakula mankuli ya mchana, na baadaye tukakuja kuona kwamba wakaenda pale TikTok live, na tukakuja kuona baadaye pia Oga Obinna ameweza kubadilisha jina na akaanza kujiita bwana mtarajiwa wake Keke, na pia tukakuona kwamba Queen Keke amebadilisha jina akajiita Queen Obinna pale. So hii ikaweza kuspark reactions pale na kufanya hata Smile Prince kuweza kuondoka pale manyumbani kwa sababu ya kuona kwamba ni kana kwamba ananyang'anywa mpenzi wake, na pia aliweza kushare video kadha wa kadha pale kwenye mitandao ya kijamii akimkashifu Oga Obinna kwa kumpokonya mpenzi wake eti kwa sababu ako na pesa na pia ako na gari. Na kitu kingine ambacho kiliweza pia kuonyesha kwamba Oga Obinna hakuwa na anadate huyu mwanadada ila tu ni kumpromote na mpromote pale. Tuweza kuona kwamba online DCI waliweza kuchambua video fulani ambayo huyu mwanadada aliweza kushare pale, na ikaweza kuonekana kwamba yule ambaye alikuwa akimchukua video pale ilikuwa Smile Prince. So ikawa tu ni kiki walikuwa wanapiga pale kiki, na nikana kwamba hizi kiki ambazo walikuwa wakizipiga pale kuna vyenye ambavyo ziliweza kumuumiza moyo Demu FB, na ikaweza kupelekea Oga Obinna kuweza kumsurprise Demu wa Facebook na expensive gifts pale ambazo aliweza kushare pale kwenye ukurasa wake social media na kufanya hii video ya kwake iweze kutrend kweli kweli, na kukawa na maswali tata ni nani ambaye aliweza kumsurprise Demu FB, na kuna huyu diehard fan wake Demu FB anaita Tigeresa Sams ambaye alienda mail na kuweza kusema kwamba ilikuwa ni Oga Obinna, na nyingi za comments pale ziliweza kusema kwamba ni Oga Obinna aliweza kumsurprise Demu FB in a way ya kuweza kuapologize kwa yale ambayo ameweza kumweka akawa anaenda through kwa sababu unajua ukisikia hizi mafununu hata kama si ukweli, kuna venye ambavyo huwa zinaumiza mtu moyo. Na wacha ni let me take you back kitu kama a few days ago, kuna interview ambayo Oga Obinna aliweza kufanya wakiwa pamoja na Nkarere the Ombea Master pale, na aliweza kudisclose kwamba kuna venye ambavyo na respect sana Demu FB na ako na good plans kwake, na hakuongea mabaya kuhusu kwake, na alisema kwamba wapo pamoja, they usually talk, si kama jinsi ambavyo watu ambao wanajaribu kuwapiganisha pale. Na hii story ya Oga Obinna kumsurprise Demu FB iliweza kupokelewa vyema kabisa pale social media. Wacha tuangalie some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. Tigeress Sams alisema mimi nikifika huko mwisho nisikose chenye itanisukuma kawiki please. Rosie akasema kuna mtu nilimuona juzi live akitoka shopping alafu jana amekuwa boutique. Na kuna huyu Anaisha Aluni alisema DCI kuja hapa atuambie ni nani akanunua hizi. Tigeress Sam akaweza kumjibu yule alitika kujibu swali jana pale kwa Nkarere, yani ni Oga Obinna. Na kuna huyu mwingine anaitwa Vero Preti alisema heli wewe, sisi wengine ni kunuka mafi, kunuka mafi na tunasikia kunyamba hata hatuwezi enda choo, lakini wewe ninaona Oga Obinna na kupenda kweli kweli. Esele Obinna baby amesema thanks.
Feliz Obinna, tunashukuru sana. Na last week kuna huyo anaitwa Kate Wons anasema this girl is just natural na anatoa wasichana wa makario jasho. Guys, that's all for today and what's your comments about Oga Obinna kuweza kumsurprise Dem FB in a way ya kuweza kuapologize kile ambacho amekuwa akimput through all this week.